Cheo.
Mimi jina langu naitwa Bwana Hamadi Iteri.
Zitoe kazi ambazo Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira linalisimamia masuala ya kodi.
Mimi ni Principal Tax Management Officer. Kwa Kiswahili tunasema ni afisa usimamizi wa kodi mkuu.
Na baraza hatujajua lolote, tuko kanda zote, tuna kanda 18 na kuna meneja katika jiji la Ilala, kuna meneja amehusika ambaye atakuwa anasimamia mazingira jimbo la Ilala.
Niko TRA makao makuu kwenye kitengo cha elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi. Tumeamua kutumia fursa hii kama jukwaa la kutoa elimu kwa walipa kodi wetu. Hadhira hii imechanganya viongozi wa chama wa jimbo lote la Ilala, watu takriban 900, ni watu wengi.
Kwanza kabisa kuna kanda ya Bagamoyo, tuna kanda ya Dodoma Mjini, tuna kanda ya Segerea, tuna kanda ya Kinyerezi, kuna kanda ya Magharibi ambayo inahusisha mikoa ya Tabora, Tabora na
Watu naamini tukiwafikishia hawa elimu ya kodi, wana watu wengi walioko nyuma yao, wale wananchi ambao wanawaongoza wanaweza wakafikisha ule uelewa kule. Kwa hiyo tunakuwa kwamba tumetumia fursa hii kuwafikishia wananchi wengi sana elimu hii ya kodi. Kipindi hiki cha mwezi wa tatu ndicho kipindi tunafanya makadirio yetu ya kodi, kodi ambayo mtu atalipa mwaka mzima kwa installment nne tofauti.
mikoa ya Tabora na Katavi, lakini kuna kanda ya Magharibi ambayo inahusisha mkoa wa Mara, jiji la Mwanza, tuna kanda ya Magharibi inahusisha kanda kuna mkoa wa Kagera na Geita, lakini kanda ya Mashariki Kusini, ambayo Tanga, Katavi, Tabora na Lakini kuna kanda ya Kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Rukwa na Tabora.
Aina ya makadirio yanafanyika kipindi hiki. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi mwafaka sana kupeleka hii elimu ili wakawahamasishe wafanyabiashara walio katika maeneo yao kwa pamoja waje katika ofisi zetu za TRA zilizo karibu nao kwa ajili ya kufanyiwa makadirio ambapo watakuwa wanalipa kodi mwishoni mwa mwezi huu wa tatu, mwishoni mwa mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi wa tisa na mwishoni mwa mwezi wa 12. Ndio tunasema installment.
Lakini kuna kanda ya Mbeya ambayo inahusisha manispaa ya Temeke.
Kwa hiyo ndio faida kubwa tunadhani kwamba tunaweza kuipata kwenye jukwaa kama hili.
Lakini kuna jiji la Ilala ambayo inahusisha wilaya Dodoma.
Lakini tumetumia jukwaa hili kuendeleza kampeni yetu ya kuwasihi Watanzania wajenge tabia ya kuomba kudai risiti pale wanaponunua chochote, na yule anayeuza naye ajenge tabia ya kutoa risiti.
Lakini pia kuna kanda ya Dodoma Kusini inahusisha mkoa wa Rukwa, Songea Mbeya kote, lakini kuna kanda ya Kati ambayo inachukua Dodoma, Singida na Iringa, lakini kuna kanda ya Kaskazini ambayo inahusisha lakini kanda ya
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu unapotoa risiti ndiko ambako yale mauzo uliofanya au yale manunuzi uliofanya tayari yanakuwa yamerekodiwa kule kwenye TRA, kwenye main server ya EFD. Kuna mfumo sisi una control hizi mashine zote za kutolea risiti, inaitwa EFD Management System, EFDMS kwa kifupi.
Mara, Lindi. Tuna kanda 13 zote ziko katika.
Na ule mfumo kwa sababu ya internet, ile mashine utaona iko pale mezani kwa mfanyabiashara, lakini kinachofanyika chochote pale kinasomwa moja kwa moja kwenye server yetu.
Sheria katika kodi kulingana na
Zamani ilikuwa kwamba itasomwa kwenye server wakati wa jioni anapotuma zile ripoti.
Katika sheria mazingira kifungu namba 8 kifungu
Lakini sasa hivi baada ya kuwa na ile protocol mpya, new protocol ya zile mashine, wanasema itifaki mpya. Sasa hivi wakati una print tu inasoma kwenye mashine. Sababu inabidi kiprint itoe na ile QR code ambayo unaweza kuitumia kudhibitisha uhalali wa ile risiti uliopewa.
vyote vinamaanisha lipa kodi. Mazingira, kuna mfumo ambao tawala za mikoa serikali za serikali
Kwa hiyo inasoma kwenye server moja kwa moja. Kwa hiyo faida ya kutoa risiti ni kwamba ile mauzo uliofanya huwezi ukayaficha wewe mfanyabiashara. Mauzo uliofanya bado tayari yamesharekodiwa TRA kule. Kwa hiyo useme usiseme, sisi tukiprint kule orodha yetu ya mauzo yaliyofanyika tunayajua. Kwa hiyo tunakudai kodi, ama ni kodi ya mapato, ama ni VAT, au ni kodi nyingine yoyote.
Kifungu 5 kinasema mrejesho
Kwa hiyo ni msingi mkubwa ndio huo kwamba tumeweza kupeleka elimu ya kudai na kutoa risiti kwa hawa wajumbe waliofika hapa kama viongozi wa jimbo hili la uchaguzi Ilala.
wa ngazi ya mkoa ambaye amepokea msaada kutoka mazingira.